Mimi nitazaa na mwanamke yoyote ila awe na akili timamu. Ni maneno ya mfanyabiashara wa nguo hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Fred Vunjabei, ambapo Fred Vunjabei baada ya kuuliza swali ambalo lilikuwa linamtaka aweze kujibu, ambapo baada ya kudaiwa kwamba mwanadada Diva the Bawse anataka kumzalia watoto watano, ndipo ambapo Fred Vunjabei anadai kwamba yeye anaweza kuzaa na mwanamke yeyote yule ili mradi tu ana akili timamu wala hawezi kuchagua. Zikiwa zimepita siku kadhaa ambapo Diva the Bawse aliweza kufunguka kwamba moyo wake ni Fred Vunjabei na yupo tayari kuweza kumzalia watoto watano na yupo kwenye harakati na anampenda sana na moyo wake unaishi kwake. Ndipo ambapo Fred Vunjabei wakati wa uzinduzi wa duka lake la Morogoro ndipo aliweza kufunguka kwa kudai kwamba yeye mwanamke pekee ambaye anaweza kuzaa naye ni yule ambaye ana akili timamu, basi yeye anaweza kuzaa naye. Kwa hiyo hata yule Diva the Bawse anaweza kuzaa naye kwa kuwa ni mtu ambaye ana akili timamu, sio yule ambaye anakuwa haeleweki mambo ambayo anayafanya. Huku zikiwa zinahusisha story kwamba Fred Vunjabei anatoka kimapenzi na Malaika Cute. Basi safari hii ameweza kufikiwa na Diva the Bawse, Diva the Bawse bila kujali kule alikotokea Fred Vunjabei. Lakini ikiwa zimepita siku kadhaa akiwa nadhania anatoka na Malaika Cute ambaye kwa mjibu wa Malaika Cute aliweza kukana mashtaka yote na madai yote ya kutoka kimapenzi na Fred Vunjabei. Basi Malaika Cute aliweza kudai kwa kusema kwamba Fred Vunjabei ni kaka yake na wana mawasiliano tu mazuri, hamna kitu kinachoendelea katika masuala ya mapenzi. Lakini Fred Vunjabei aliweza kufunguka kwa kudai yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu, na kama ikitokea mwanamke yoyote ambaye anataka kuzaa naye yeye, basi yeye atazaa naye ili mradi tu ana akili timamu. Sasa unaweza kusema ni nini ambacho Fred Vunjabei akiwa anamaanisha? Ina maana kwamba yupo tayari kuzaa na Diva the Bawse kama ambavyo Diva the Bawse ametaka, au anamaanisha nini? Ni maneno ambayo yaleta mkanganyiko baada ya kushindwa kujibu swali hilo kama yupo tayari kuweza kuzaa naye na